Cha Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 9, mstari moja tu. Naomba unisomee, najua macho yetu ndio hivyo, imekaa hivyo, lakini saa ingine tunang'ang'ana. 15 mstari wa 9, mstari moja.
Nasoma mstari wa 9. Inasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Bwana asifiwe sana. Mukae katika upendo ule, ujazwe na uwezo wa kupenda. Lakini ujue kitu kimoja, upendo huu ni nzito, usione kwamba ni nyepesi vile unafikiria. Unapenda, lakini katika kupenda kuna vikwazo. Unakwazwa, maana adui anajua kwamba huyu amekaa katika upendo, nitapitia pale ili nimkwaze. Je, upendo hiyo sitaweka chuki? Wacha niweke chuki, wacha nikaruse ingie chuki. Sasa ile uwezo wako wa kukufanya ili usikwazike ni maombi. Bwana asifiwe sana. Ukikwazwa na mtu, ingia katika chumba chako cha siri ya maombi, omba, muombe na umsamehe. Bwana asifiwe sana.
Inua, inua, inua. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ee Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Ee Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Haleluya. Yesu. Ee Bwana umeshinda yote. Ee Bwana umeinuliwa, hakuna aliye kama wewe Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kila mtu inua mikono yako hivi. Twende. Twende. Haleluya. Inulie ndugu mikono wako. Cheza. Ndio, twende. Inua, bariki kama Mungu wa Israeli.
Tangu mwanzo wa uumbaji, Mungu alipomuumba mwanadamu, alipenda ushirika na mwanadamu. Na ndio maana unaona pale Edeni, kabla mwanadamu hajatoka katika mapenzi ya Mungu, kila wakati Mungu alikuwa anakuja na kuwatembelea na anawajulia hali, wanabadilishana mawazo, mpaka ikafika mahali Mungu akamwambia Adamu, wakagawana ufalme. Mungu akamwambia, kwa kuwa mimi Mungu nimeumba hii, sasa na wewe iliyobaki na wewe fanya. Ni mambo ya ajabu, ni baraka mno. Katika maandiko hayo Biblia inazungumza kuhusu mfinyanzi. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya mfinyanzi. Na kuna maswali Mungu anazungumza Kuna maswali Mungu anaongea, na Mungu hawezi kuongea bure. Ameona mawazo ya watu. Mungu anajua nia za watu, anajua njia za watu, anajua maisha watu wanaoyaishi. Mungu anasema je? Mungu akamwambia Yeremia, shuka kwenye nyumba ya mfinyanzi. Akashuka, akampata mfinyanzi anafanya kazi zake, anatengeneza vyombo, viungu. Akitengeneza, akiona hiki hakikai vizuri, anakivunja, anarudi tena anakitengeneza. Na baadaye Mungu akasema, E Israeli, anasema mimi siwezi kuwafanyia jinsi ambavyo huyu mfinyanzi anafanya. Yaani Mungu kabisa anauliza, kweli mimi Mungu siwezi? Ina maana sasa mwanadamu yeye ana nguvu sasa kuliko Mungu. Mungu hawezi kumfinyanga yeye vile anavyotaka. Akasema sisi ni udongo mikononi mwake. Na akasema ya kwamba ikiwa yeye ameamuru kuharibu au kujenga au kupanda, anasema na taifa litakapojinyenyekeza na kugairi na kuacha yale mabaya, anasema hata mimi Mungu nitagairi. Na kama nilikuwa nimekusudia kuwatendea mema, mkaanguka mkatenda dhambi, nikageuza uso na mweka wakfu mtumishi wako. Asante maana umemwandaa, umempaka mafuta, atatulisha chakula cha kadiri yetu mchana wa leo. Tunashuka sana, tunanyenyekea, tukitubu dhambi, unyonge na udhaifu. Bwana Yesu, unapopita na kudhuru wengine, usitupite Kristo Yesu. Kutana na hoja ya mioyo yetu. Tunao mahitaji, tunakutamani, tuna njaa, tuna kiu, tunatamani kusikia sauti yako. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umetuahidi mambo mengi mema Bwana Yesu. Tena umesema ya kwamba tutakapokubali na kutii tutakula mema ya nchi. Tunakubali Kristo Yesu, tunanyenyekea, tunatii, tunajitiisha chini ya mamlaka yako Mungu. Tunakubali utuongoze, ututangulie, utufanikishe. Bwana Yesu, nasema asante kwa wakati huu. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Petro wa kwanza, nasoma kwa ufupi sana, na najua ya kwamba Mungu atatubariki. Kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5, tasoma mstari wa 6 kwa ufupi tu. Naamini ya kwamba umebarikiwa, na sisitiza tu kile ambacho kimezungumzwa hapa mchana wa leo. Mstari wa 6 inasema ya kwamba kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6 na kuendelea inasema ya kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze kuwakweza kwa wakati wake. Mstari wa 7, huku mkimtwika yeye fedhaha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Narudia tena, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu uliye hodari, ili aweze kuwakweza kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fedhaha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nataka kuzungumza kuhusu kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu uliye hodari. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza kuhusu kunyenyekea, kama vile mama askofu Mungu amemsaidia pia kuzungumza kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ama mkono wa Bwana uliye hodari. Kwa nini tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana ulio hodari? Ili Mungu aweze Kufanya nini? Kutukweza kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu uliye hodari, tunampa Mungu nafasi kubwa ya kuweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo hatuwezi kama wanadamu, tunampa Mungu kazi ya kuweza kutusaidia. Sasa haitawezekana Mungu atusaidie kama hatutakubali kwanza kunyenyekea. Kwa akili zetu hatuwezi, kwa ujuzi wetu hatuwezi, kwa maarifa yetu hatuwezi. Lakini tunapokubali kumpa Mungu kazi, tunapokubali kunyenyekea na kushuka na kuona kabisa sisi hatuwezi pasipo Mungu, tutamwona Mungu akitusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba ili yeye Mungu aweze kutukweza, ili Mungu aweze kutuinua kwenda katika viwango vingine, ili Mungu aweze kufanyika baraka katika maisha yetu, lazima tukubali kunyenyekea. Kwa hivyo kunyenyekea ni tabia ya watoto wa Mungu. Haijalishi una miaka ngapi katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho Mungu anataka aone unyenyekevu wako kwake. Shauri ya kwamba hebu kubali kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Naomba nisome kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 7, alafu tuendelee. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, samahani, mlango wa 7 mstari wa 13 na 14 na 15. Tasoma, nasema ya kwamba mstari wa 13, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamea dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mstari wa 15, sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwa pia na macho yangu na moyo wangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Ni msisitizo tu wa kuendelea kujinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana uliye hodari. Anasema ya kwamba kitabu cha Nyakati wa Pili kwamba wakati tumemkasirisha Mungu, maana mara mingi kama wanadamu tunamkasirisha Mungu na Mungu anakwenda mbali na sisi na Mungu anatuacha ili tupambane wenyewe. Sasa anasema kama tutakubali kurudi na kujinyenyekeza kwake na kutubu na kuacha njia zetu mbaya, Biblia inasema ya kwamba Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akizifunga mbingu hata kusiwe na mvua. Wakati kama huu tuna hali mbaya sana kama taifa la Kenya. Kama kuna wakati tunahitaji Mungu aonekane, kama kuna wakati tunahitaji kujinyenyekeza na kumwomba Mungu na kutubu na kumwambia Mungu atusamehe, maana yeye ni Mungu wa rehema, sio Mungu wa hasira. Ni wakati kama huu tulio nao, ni wakati mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hiyo changamoto tuliye naye, Mungu anasema ya kwamba tukikubali na kujinyenyekeza na kuacha njia zetu mbaya, Mungu atasikia.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.